Tanzania sasa inakaribia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Hali ya kisiasa nchini imeanza kushika kasi na tayari mjadala mkubwa umeibuka kufuatia maamuzi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tume hiyo imethibitisha rasmi jina la Rais Samia Suluhu Hassan kuwania nafasi ya urais kwa muhula wake wa kwanza kamili. Rais Samia ambaye alirithi uongozi mwaka 2021 kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais John Magufuli, sasa anatazamiwa kupambana tena katika kinyang'anyiro hiki kwa mara ya kwanza kama mgombea mkuu wa chama tawala. Hata hivyo, taarifa zaidi ni kwamba aliyekuwa mgombea mkuu kutoka chama cha upinzani Chadema, Tundu Lissu, amezuiliwa kushiriki katika uchaguzi huo. Hatua hii imeibua mjadala mpana kuhusu haki, usawa na mustakabali wa kidemokrasia nchini Tanzania. Wananchi na wadau wa kisiasa wametoa maoni tofauti, baadhi wakiunga mkono uamuzi wa tume na wengine wakisema kwamba kitendo hiki kinaweza kuathiri uhalali wa uchaguzi wenyewe. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha upinzani Chadema, Tundu Lissu, bado yupo rumande akikabiliwa na kesi ya uhaini. Mahakama imeshazuia kesi hiyo kurushwa moja kwa moja na vyombo vya habari, jambo ambalo limeibua maswali zaidi kuhusu uwazi na haki katika mchakato mzima wa uchaguzi. Tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania Julai 1992, mwaka huu ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanya uchaguzi mkuu pasipo ushiriki wa chama kikuu pinzani. Hii ni baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutangaza kutoshiriki, kikidai kwamba mfumo wa uchaguzi uliopo hutoi haki, uwanja na usawa wa washindani na kwamba unakipendelea chama tawala. Uamuzi uliochukuliwa na Chadema si wa kwanza kuchukuliwa na chama cha kisiasa kilichosajiliwa nchini Tanzania. Mwaka 2016 chama cha Wananchi CUF kilisusia uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika Machi 2016 baada ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC chini ya mwenyekiti Jecha Salum Jecha kuyafuta matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 2015. Miongoni mwa vyama 19 vilivyosajiliwa Tanzania, ni Chadema pekee ndicho kimeamua kutoshiriki kwenye uchaguzi huo, huku vyama vingine 18 vikishiriki. Kwa sasa kampeni rasmi za vyama vya siasa zimeanza katika maeneo mbalimbali ya nchi. Viongozi wa vyama wanazunguka mikoa yote wakinadi sera na ahadi zao kwa wananchi. Katika mikutano ya hadhara, wananchi wengi wamejitokeza kwa wingi, wengine wakiwa na matarajio makubwa ya mabadiliko, huku wengine wakisisitiza haja ya kudumisha amani na mshikamano wa taifa wakati huu wa kisiasa. Wachambuzi wa siasa ndani na nje ya Tanzania wanasema kwamba uchaguzi huu wa mwaka 2025 utakuwa kipimo kikubwa cha demokrasia ya nchi. Matokeo yake yataonyesha iwapo Tanzania itazidi kusimama kama taifa lenye misingi imara ya kisiasa na demokrasia au kama changamoto zilizopo sasa zitakuwa kikwazo katika safari hiyo. Zaidi ya hayo, mashirika ya kimataifa na taasisi za kiraia yanafuatilia kwa karibu namna uchaguzi huu unavyoandaliwa. Wadau hawa wanasisitiza juu ya umuhimu wa kuhakikisha kila hatua inafanyika kwa uwazi, haki na usawa ili kudumisha imani ya wananchi na jamii ya kimataifa kwa mfumo wa kisiasa wa Tanzania. Fadhili Bihongora.